Ladies and gentlemen, wanangu Bongo 24, the House of All Exclusive Stories. Bwana, kila chocho kila docho tunadondosha. Lengo langu ni kwamba na kuhakikishia kila kukikucha unapata exclusive stories. Tuko kwenye birthday party ya Anjella. By the way, Lukawise Lukamba ameibuka hapa akiwa na shemeji yake, tupiga na story hapa. Ana story zake nyingi sana Lukamba. Leo nitawaletea kupitia Bongo 24. Lukawise.
Oh yeah, what's good?
Kama hivi.
Kama kaa mzee wangu.
Nyama.
Unyama mwingi sana.
Mzee wangu umewaka.
I'm always smile looking handsome boy, yeah.
Mwezi mwingi. Sasa wewe ndo unatuthibitishia na kutuonesha kwamba unavaa pesa huko kwenye pesa unavaa pesa.
Of course, of course, of course. Yaani unajua life limekubali. Life likikubali wala haina haja ya kujificha.
Sasa turuhusu tumsalimie shemeji bana.
Haijifichi mzee wangu. Yeah. Okay.
Shemeji mambo?
Poa, mambo kabisa.
Safi, uko vizuri? Pendeza.
Asante, nashukuru.
Hiyo hii kampuni yako hiyo.
Pendeza's Hair.
Lenyewe hilo.
One piece in town, nywele inatoka kwenye mashine moja kwa moja kichwani kwa Watanzania. Pendeza's Hair hatuna matakataka ya watu waliokufa, hatuna human hair, hatuna yani, hauugui ukichaa wewe, utokewi majipu kichwani, nini sijui kunguni, hamna vitu hivyo Pendeza's Hair.
Umekuja kuitetea industry ya mawigi yote Tanzania hapa.
Ehe, alafu Pendeza's Hair unajua ndo anavaa mtu, watu wenye hela, mtu anavaa nywele leo, baada ya siku 3 akitoa anatupa. Kwa nini akae na nywele miaka 2, miaka 3 eti kwa sababu nywele ya mtu? Tena mtu mwenyewe umjui.
Ni mba, ni kama fungus kaka, imeng'ang'ania kwenye ngozi.
Mba, chawa. Hey.
Sawa. Tuanze kwako Lukamba, legoma lako lile ushacha mapenzi siku hizi natafuta hela. Sasa hivi kila chocho kila bengi, yani sehemu yote ya muziki ukienda goma lazima lilie. Nikaona caption yako pale ukasema bwana, hii ngoma ni special kwa wana ambao hawana maokoto lakini naisishwa vizuri hivi nini design kwa watu kama wewe, yani kwa unawazungumzia pale Lukamba, labda tufafanulie zaidi Maiji.
Watu wa Mbeya sana. Unajua ile ni ngoma inafariji sana watu wengi sana ambao mahusiano yao yako vibaya kama Dulla Makabila, ndugu yangu mnamuona pale. Anashindwa kumove on nini. Ile ni nyimbo ambayo inamfaa sana. Ile Dulla ni nyimbo yake namba 1 ile. Mimi nilikuwa nazungumzia, najaribu kuonyesha boss ni kubwa kiasi gani, niliwaza kufikiria nini mawazo yangu yalivyokuwa nini, hivyo tu.
Sawa sawa. Moja kati ya kitu ambacho pia niliona ulikuwa ukijivunia na umeweka pin pia kupitia Instagram yako zile picha za wale top artists ambao wamefanya vizuri duniani mpaka sasa hivi, Wiz Khalifa, Ziki na Snoop Dogg, Alicia Keys, na ukasisitiza kwenye interview moja akasema kwamba nitajie msanii East Africa ambaye hapa hapa Tanzania ambaye amepiga nao picha au hata kuwa naye. Tumetafuta sana tumekosa mabrother, ukiachana na Diamond.
Hamwezi kupata. Hamwezi kupata. Ni vitu, sio vitu rahisi. Sio matako yale, umeelewa? Sio rahisi. Usijue ngoja niwaambie hawa mbwa maskini, umeelewa? Tunadili na nyie maskini nyie, umeelewa? Kwa sababu nyie maskini muda mwingine mnakuwaga mnadharau sana. Umeelewa? Mkiona mtu amefika nafasi fulani mna hate sana, umeelewa? Kuwa real tu mwanangu, wewe ukimwona mwenzio amefika sehemu fulani appreciate tu, umeelewa? Sasa nilikuwa jaribu kuonyesha kwamba hii si kitu rahisi, na kama ni rahisi nitafutie. Hata Afrika Afrika hapo nitafutie.
Kweli?
Utakuta ni wachache. So ukiona hivyo ujue wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamevunja rekodi. So shamba mzee.
Sahihi.
Asitokee mtu eti ukawa unafanya movement zako eti mtu anaona kabisa eti kama huo shamba. Hakuna ushamba. Tajiri anuniwi. Wala usije kwenye maisha yako ukajifanya eti kama wewe ni maskini jeuri.
Sure.
Maskini jeuri na ndio maana unakuwa maskini.
Sahihi.
Umeelewa? Wewe appreciate. Alokuzidi kakuzidi tu, hata kufanyaje wala ukiappreciate uharibikiwi chochote.
Sawa.
Hivyo na niliwaonyesha nikamwambia wekeni hapo. Alafu ndo mtajua thamani yangu kwamba Lukamba ni nani, ili mjue mnadili na mtu gani.
Ila wale unawasiliana nao wale, hao ndo picha, shughuli imeisha.
Ndugu yangu wewe unajua picha ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya mmoja uwe karibu na mtu.
Unaelewa, mpaka anakuruhusu unapiga naye picha, it means amekurespect, amekuheshimu sana. Sasa kama ameniheshimu na kunipiga naye, kuniruhusu mimi nikapiga naye picha, it means tunaweza tukaongea vile vile. Yeah.
Sasa nikurudishe pia katika ile story yako ambayo ilikuwa inaendelea kipindi cha nyuma hapa kuhusiana na ile project ya tamthilia ambayo ilikuwa ikiendelea kati yako pamoja na Chuchu.
Una lolote
Kuna maneno ambayo uliyazungumzia Lukamba, pengine leo tuthibitishie zaidi na utuweke wazi kwenye ile swala, lina uhalisia ndani yake au tuondoke town tu
Mimi hao sasa juu hiyo unazungumzia kina nani? Unazungumzia kina nani?
ile ambayo ilikuwa katika tamthilia yake?
Ah, no. Sijui. Next question. I don't want to talk about. Siwezi kuongea na vitu ambavyo vimeshapita, alafu hatuko muda wa kuongelea watu wa kongwe, unajua eh?
Shapita hiyo.
Achana na wafanya mambo yao.
Tulia vitu vyetu.
Niambie.
Ushaandaa project zako inaonyesha Lukamba za movie zako mwenyewe.
Of course, very soon, soon as possible na naanza kutoa project zangu mimi mwenyewe za movie vizuri kabisa na ni kali sana yani, yeah. Mwanamke wangu ndo producer. Mama mtu ndo producer, mimi director na mambo fulani hivi, mambo mazima. Yeah.
Madam producer, kazi inaonekana ya moto.
Be. Subirini tuwashangaze. Tunakuja kuwaonesha wazee wote saa hizi new generation wanataka nini. Sio vile tushute vile ambavyo generation yao ishapita, yani muda wao ushapita. Vile tulikuwa tunapenda tukiwa zamani, sio wenyewe tulikuwa watoto, tulikuwa tujui nini tunataka. Lakini saa hizi najua nyinyi wenyewe kuna kitu mnakimiss kwenye industry ya movie. Yeah.
Ni tamthilia au ni single movies?
Single movie. Single movie afu then tutakuja na tamthilia. Yeah.
Wakati unaniambia hivyo nakumbuka watu wanasema utu uzima ni dawa. Pengine tuone new generation tu kwenye kazi au wazee wetu tutaona katika hizo movie.
Umesema
Utu uzima ni dawa. Umesema new generation tu ndo mmeamua muungane. Vipi? Tutegemee kuona wazee pia katika hizo movie zenu?
wazee watakuwepo, lakini wazee wa new generation. So unajua wazee wetu wa siku hizi wamepoa, hawana Uswahili, hawafanyi ile kutumia nguvu. Yani kweli mzee unakuta ameshuti lakini kashuti Mnyamwezi.
Mzee fulani hivi.
Sio mzee tu la kizamani, ili mradi kwa sababu ulihiti zamani ndio uje saa hizi utake bado utake kutukalisha. Hamna, saa hizi ndugu yangu, kama watoto tumekufunika, tumekufunika tu, hakuna namna.
Sasa hiyo simu yako hivi ndizo.
Yeah.
Pepa Lukawi.
Mume wangu.
Alafu ambie ni 15 eh?
Yeah.
Seti ni simu tu mchongo, seti ni mchongo, ujue msio kafikiri mtu kuna anawekwa profile eti ni
Hii 15
Mume wangu katoa hela jana.
simu ya mchongo. Milioni 5 hii na
Yeah.
milioni 5.
Na 500,000.
milioni 5 na 500,000 hii.
Yeah.
Ni nani unatakiwa uangalie sehemu ya charger, sawa? Tunatoa kama uelewa.
Type C ni mchongo.
Ya type C.
Hii ni ngapi?
Hiyo type C.
Kwa hiyo 15 unatakiwa uelewe.
Sio simu tu, ni 15.
Ni simu ambazo wanatumia wanawake. Tunawapa watumia wanawake, sisi tunatulia.
Wa kuheshimu Lukamba.
Acheni mambo ya kijinga, usifikie watu kila mtu ni tajiri mbao. Watu heshimiane.
Tajiri mbao nani sasa?
Hapana. Hatania bana, niambie.
Sawa sawa Lukamba. Nimekuona kwa Anjella leo. Sikutegemea pengine kama hii combination ipo kati yako wewe na Anjella kwa sababu ulikuwa Usafini, Anjella alikuwa Konde Gang. Wewe upo tena Usafini, Anjella naye hayupo Konde Gang. Zimebakia familia tu kwamba una family na Wasafi na yeye ana family Konde Gang. Ukaribu wenu umekujaje?
Ni musician eh? Anafanya vizuri na mimi na support sana vijana ambao nawaona wametoka sehemu moja wameenda sehemu nyingine wanapambana. So mimi na support harakati. Mimi ni mtu wa harakati, na support harakati, na support watu ambao wanajielewa. Wanafanya nini sasa hivi.
Pia ni mteja wetu mkubwa wa Pendeza Hair.
Umeelewa? Pia ni mteja wetu wa nywele Pendeza Hair pale.
Kwa zile nywele za Anjella zizo utakapendeza.
Of course,
Pendeza Hair ile.
kwa lazima tusapotiane.
Bana, ndio maana umependeza.
She's good, anafanya vizuri zaidi.
Sasa tumalize hivi Lukamba, kabla hujaenda kula keki. Ushaenda ukweni?
Ukweli mimi wananijua ninatamba mimi na wako matajiri na sina wako lala hoi ndugu yangu. Na wako matajiri, mara wako wananipenda, wako hawanipi stress, wananiambia nitaoa hata mwaka 2050. Vizuri.
Sije akatokea madhara.
Sema nitaoa hizi siku mbili hizi nitaoa.
Siku mbili hizi.
Siku mbili hizi. Uba limeninogea, mtoto anaweza.
Bana, shukrani sana maji.
Asante sana.
Ukawize.
Yo man, I mean
Shukrani sana Shemela.
Chapachua.
Mimi naombea sana. Unajua mimi ni inspiration pia kwa yenu. Unajua naiaminia sana. Mpo real.
mzee, si tuko real.
Na hata kama wewe ukituona na magani vipi, wewe utajua mwenyewe, na tukupende kukwambia tu utaumia sana ndugu yetu. Na ndo kama game limeanza.
Unaambia hivi, unajua yule msemo wa haya ukimsifia anakwambia mbona hapa bado, subiri kesho.
Bana. Bado na bado mtasema.
Kesho.
Watasema na watasema sana.
Pendeza, malizana na mashabiki wako.
Jamani, maana mimi sina mashabiki, nina ma haters. Wana hate vipi? Maana sijui. Anachoambia ndugu yangu, nyie endeleeni tu kunisema, mimi ndo nipo, ndo Bwana ananipenda. Kwani yeye Waarabu wako waona eti wazungu na nchi zote alizoenda, mimi ndo nipo.
Mwaka huu mmeatimba wenzangu. Mtapata fresh.
Fresh. Bana, huyu ni my brother Lukawi akiwa na kipenzi chake Pendeza hapa, tupige na story kupitia Bongo 24. Big shout out to everybody ameweza kuwasikiliza hapa, ndo lifestyle yao ambayo inaenda nayo. Fika kwa Pendeza mzangu, kapate wigi wa dada jamani, kapite mkachukue mawigi kwa Pendeza pale jamani. Oh. Mimi mama nyingine Bongo 24. Tusemane next time. Ciao.